Okay, ndugu zangu, mambo vipi? Nikiwa nimetoka zangu gym hapo Planet Fitness kuweka mwili sawa. Sasa hivi ni asubuhi, kumekucha, nishaweka mwili sawa. Sasa ni muda wa kuendelea na mishemishe zingine bwana. Yes sir. Tuko pamoja ndugu zangu. Nipo kwenye bike. Of course. Nipo kwenye bike. Yeah, it's fun to ride a bike in New York City, baby. Yes sir. Enjoy kupiga bike hapa New York. Kwani kwa naweza kutembea misere mingi sehemu tofauti. So, nataka niwataarifu kitu kimoja ndugu zangu, samanini. Nilitakiwa leo hii usiku nipande ndege kurudi Bongo ili Jumatatu tukutane ofisini kama kawaida, mishemishe ziendelee. Ila kwa bahati mbaya kuna kitu fulani kilinileta Marekani. Kuna vitu kama vitatu ambavyo vilionileta Marekani hapa. Kimojawapo nilikuwa na ka interview fulani hivi, lakini kale ka interview nashukuru Mungu kameenda vizuri. Kwa hiyo natakiwa nisubirie kama wiki mbili hivi ndo nipate certificate yangu au nipate kitu changu ambacho nilichokuwa nafanyia interview. Ndo hapo sasa ninaweza kusafiri, kwa sababu sitaki kutumia hela mara mbili mbili, nirudi Bongo afu tena baada ya wiki mbili nirudi tena Marekani kufuata hiyo kitu yangu, itakuwa sio vizuri. Kingine kilichonileta hapa ni document za wateja wangu, kufuatilia mialiko yenu, wale wenye mialiko ya event, mialiko ya matembezi, mialiko ya aina zote, wale wateja wangu ambao wameshalipa kila kitu, ndio vitu vyenu nishavipata. Lakini mimi kwa bahati mbaya sitaweza kurudi Bongo wala sitakuwa ofisini Jumatatu hii mpaka baada ya wiki mbili nafikiri, au kwa chochote changing nitawajulisha. So nitakachokifanya, kila mtu nitamtumia vitu vyake electronic kama kawaida. Vitu vyenu vyote mnavipata on time, mambo yataenda vizuri. Na pia kama unataka kuanza process ya visa, ni cheki mapema tuanze process ya visa. Hata bila mimi kuwepo hapo sio tatizo, tunaweza kuanza process tu. Nakupa sehemu ya kuweka pesa, unaweka, tunaanza kazi. Bwana. Kuna njia nyingi. Kila kitu kinafanyika electronic. So you don't need to worry. Kila kitu kinafanyika kwa uaminifu mkubwa. Na mimi kama mnavyonijua, watu wote niliowafanyia process ya visa mimi unanifahamu vizuri, sinaga mboyoyo, sinaga kelele. Kusema sijui nianze kutangaza kila sehemu, nimemfanyia huyu, nimemfanyia yule, muoneni hapa namuoji, sijui nini. Mimi sinaga hizo mambo, kwa sababu nikisema nifanye hivyo naweza hata kumpanga tu mtu ambaye sijamfanyia visa hapa, nikampanga sema nimekufanyia, aya nakuoji. Kwa hiyo hamna point yani, mimi sitaki kujitamba style hizo, ila tu wateja wangu wenyewe mnaweza kunipa credit huko kwa watu, nikasema kama mimi kanifanyia Dnyota mpaka mambo yangu yameenda hivi sasa hivi unavyoona. Yes, tuko pamoja ndugu zangu, niko around, niko Misere 99 bwana. Nicheki kwenye namba yangu ya WhatsApp, anza na jumlisha 1 516 778 3253. Hiyo ni WhatsApp tu nikiwa Marekani au nchi nyingine yoyote. Lakini kama niko Bongo, unaweza kunicheki kwenye hiyo WhatsApp au kunicheki kawaida 0710 65 55 29. Tuko pamoja. Hala hala hala.